Muulizaji anauliza, anasema Sheikh, naomba utupe faida kuhusiana na nyama ya akika. Tunasikia mengi kwamba kuhusiana na ile nyama, mifupa yake haitakiwi kuvunjwa, na hadithi zinasemwa, na wanasema wengine kwamba ukivunja ile mifupa mtoto yule naye atavunjika. Sasa Sheikh, naomba utubainishie katika hili.
Alhamdulillah, Mslamani, kwanza hadithi hii ipo ambaye chinja wa hakika ambaye imchinjia mtoto baada ya kuzaliwa kufika siku 7, na kama hajafika siku 7 kafa, hakuna hakika hapo au hakika, hakuna hakika, lazima sharti afike siku ya 7. Hii sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivyo hadithi kweli inasema usivunjeni mifupa, lakini hadithi ulama alhadith Ibn Hajar, Ibn Kathir, Dhahabi na wengine ulama zetu katika hadithi, bingwa wa hadithi, wanasema hadithi hii ina mapokezi yake na matatizo, ni hadithi dhaifu, sio sahihi na huwezi kumfanyia kazi. Hakika sio bora kuliko udhiya, na hakika sio bora kuliko haji. Haji inaitwa nyama inachinja kwa ajili ya watu wanaenda haji, imma haji tamattu au qiran, lazima wachinje. Sio bora kuliko hii, bora hii inavunjika nani mifupa. Kwanza haji haithibiti. Ya pili, kama katika swali yako umesema kama naamini unavunja hii itavunjika mtoto, tayari hii mshaingia akida mbovu na shirki. Ina connection gani mifupa ya mbuzi na mifupa ya mtoto? Mtoto mwenyewe mzaliwa si hivi, itavunjika baadaye, manake mifupa hii unaweza kumvunja mtoto mifupa hii. Neno sio sahihi, inaingia katika shirki. Unaamini mifupa hii ina connection na mfupa wa mtoto, yani hii inaingia katika kitu inaitwa nani, nuksi, wanasema nuhs au tashaum katika lugha ya Kiarabu. Haifai, hadithi hajathibiti. Mifupa ya hakika inavunjwa kama mbuzi nyingine. Na katika ndugu zangu wengine, shekh wengine walikuwa wanaamini hivi, ndio rudie na hadithi katika kutubu ulama, hadithi anasema ulama hajathibiti, maadamu hajathibiti haifanyi kazi. Naam.